Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Mrembe mwesi.
Mrembe mno.
Esie Imam Jamaluddin Osman wa Khurura Nairobi.
Mashallah.
Ebashe sia khandi muno.
Mno.
Muriyambalamu.
Muriyambalamu.
Basi tosha hiyo. Tayeb. Alhamdulillah.
Mashallah.
Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nafurahi kuungana na nyinyi katika msikiti huu ambao ni msikiti wa Jamia katika mji wa Mumias usiku huu, na namwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie kikao hichi ni kikao cha khairi na baraka insha Allah. Nimekaribishwa vizuri Western Kenya, ni mara yangu ya kwanza kufika huku kwa lengo la da'wa, na inshallah namuomba Allah jalla jalalu asijalie kwa mara ya mwisho, kwa sababu nimekupenda sana, na ni sehemu ambapo rahma ya Mwenyezi Mungu hupatikana kila wakati. Mbingu iko wazi na mvua yanyesha. Tena napata habari kwamba throughout the year kila siku ni hivi. Mashaallah, mashaallah. Yaani manyasi inayotoka sisi kule tunatoa kwa pesa, tunamwagia maji, ndio manyasi haya yapatikane. Na nyinyi mashaallah kwa rahma za Mwenyezi Mungu zapatikana kila wakati. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awazidishie fadhila zake. Maashara almuslimin, katika safari yangu ya kidawa katika mji huu wa Kakamega na Mumias na kadhalika Bungoma kesho na kesho kutwa mji wa Malaba, Western Kenya kwa jumla, nimepokewa na watu ambao ni vigogo katika da'wa akiongozwa na Sheikh Ibrahim Saadallah. Na Sheikh Ibrahim jana nilipokuwa natoa muhadhara kina mama, leo akaniomba, tukashauriana, akaniomba ile muhadhara nilitoa jana kwa kina mama nigusie tena leo. Na inshallah kuna baadhi ya mambo nilitaja jana, leo nitaongeza zaidi ya yale ambayo niliyataja jana. Maudhui yenyewe nilizungumzia ni baraka katika maisha ya mwanadamu. Mwanzo, at-ta'rif bil baraka, ma hiya al-baraka? Ukisikia baraka, fulana amebarikiwa, yeye amaanisha nini? Arafahu al-ulama au arafaha al-ulama al-baraka hiya ziyadatu al-khair wa baqa'i, ni khairi kuzidi na kubakia isiondoke. Hiyo ndio maana al-baraka, ziyadatu al-khairi wa baqa'i, ni khairi kuzidi na ile khairi isiyo ni yenye kupotea ibakie pale pale, ikiongezeka iongezeke juu kwa juu kwa juu na izidi. Na baraka ni jambo muhimu sana na ni kiungo muhimu katika neema yote unayopewa. Ikiwa kuna neema Mungu amekupa na hiyo neema hiyo haina kiungo, haina ingredient ya baraka, basi neema hiyo inabadilika kuwa nikma, inakuwa ni adhabu. Mathalan, mtu amepewa neema ya mali, Allah asipoweka baraka katika hiyo mali, mali hiyo itakuwa ni chanzo cha yeye kukosa raha. Wa bilaksi, mali yatakana ikusahalishie mambo yako, lakini ikikosekana baraka katika mali yako, sababu ya wewe kuangamia itatokana na hiyo mali duniani kabla al-akhirah. Na kile unachopewa na Mwenyezi Mungu akikubarikia kitakufikisha mbali. Kiungo au neema unayopewa haijalishi kama ni nyingi ama ni kidogo, ikiwa ina baraka itakufikisha mbali. Na hili ni jambo ambalo lazima tuwe na imani na yakini nalo, kwamba kile Mungu atakachokupatia na akikubarikia, hata kikiwa ni kidogo, kitakufikisha mbali. Lakini ikiwa umepewa nyingi na haina baraka, haikufikishi kokote. Maashara almuslimin, baraka ni kiungo muhimu katika maisha ya mwanadamu kiasi cha kuwa dini yetu inatufundisha unapokutana na ndugu zako waombee, usiwalaani ndugu zako. Na katika maombi unaoombea ni kwamba Mwenyezi Mungu awabarikie.
Nilipokaa hapa nimesemaje? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na mtu anapokuwa ni mwenye kuanza maisha ya ndoa, amekuja Sheikh Idris, amekuja Nairobi, amepata binti, mke wako hasikii, sio?
Aski.
Hasikii. Silete tabu bwana, kwa sababu tumealikwa kwa nyumba ya Sheikh Idris, ile chai sije katiwa chumvi bwana.
Baba mkwe yuko hapa.
Baba mke yuko hapa, basi kama ashatoa ruhusa ishapita. Sasa Sheikh, nikichukua mkono nikaambia mimi kama imamu wa Nairobi, msichana wa Nairobi, wewe njoo muozeshe Ustadh Idris. Nikapokea, nikakwambia Sheikh, zawijuka ala ma amara Allah bihi min imsaki bima'rufin au tasrihin biihsan, zawajtuka wa ankahtuka fulanan binti fulan biridhaha wa biidhni waliyiha wa bilmahri almuttafaq alayh. Ukasema qabiltu, nimemkubali. Ameingia katika maisha mapya. Jambo la kwanza nimefundishwa kumwombea katika hii project mpya ya ndoa. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam atufundisha tumwombee nini? Baraka. Kitu cha kwanza namwambiaje? Akisema qabiltu, basi ishapita. Kitu cha kwanza Ar-Rasul atamwambia tumwombee barakallahu lakuma wa baraka alaykuma wa jamaa bainakuma bil khair au fi khair. Baraka ni kiungo muhimu sana. Hatua yoyote unaichukua katika maisha yako, ikiwa hatua hiyo Mwenyezi Mungu hakubariki wewe umefeli kabla hujafika mbali. Na hili ni jambo ambalo la kustaajabisha, waumini wameghafilika nalo. Watu hamu yao imekuwa ni kupata, ni kupata tu. Mali nataka, mke nataka, cheo nataka. Je, ushawahi kujiuliza hii ambalo nalitaka, je, nitabarikiwa ama sibarikiwi? Kwa sababu chukua mfano, utaona mtu ana watoto 10 na hakuna anayemfaa, na utaona mtu ana watoto watatu peke yake yuishi kama mfalme. Siri ni nini? Siri ni nini? Baraka. Allah amembarikia kwa hawa watatu, na huyu alikuwa na 10. Wengi ni fakhri tu, takathur bil amwali wal aulad, lakini hakuna mbele wala nyuma, ni dhiki na stress. Utaona mtu apata mshahara mdogo, Allah amembarikia mshahara huo, ameweza kununua ploti kidogo, akajenga kidogo, asaidia mzazi wake. Na kuna mwingine yapata mara 5 yake, hana ploti wala hajafika mbele wala nyuma, na labda pia kusaidia hasaidii kwa sababu ye mwenyewe haimtoshi. Tofauti ni nini? Baraka. Na naweza kutoa mifano mingi tena na tena, lakini nafikiri malengo nishayafikia. Muhimu yale unayopewa Mwenyezi Mungu afanye nini? Akubarikie. Na Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiomba kheri na akiomba neema kutoka Mwenyezi Mungu, lakini alikuwa mtume wetu aweka sharti katika hiyo neema, asipewe neema yote bila baraka. Sisi ni wafuasi wa nani? Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiomba neema na akiomba kheri kutoka Mwenyezi Mungu, lakini hakuna kheri alikuwa akiomba ila akiweka sharti, ewe Mola nibarikie, usinipe bila mimi kunibarikia. Watoto umenipa nibarikie, elimu umenipa nibarikie, riziki umenipa nibarikie, nguvu umenipa nibarikie, mke umenipa nibarikie. Mwajua dua al-qunut kila usiku alikuwa akisoma Rasul sallallahu alaihi wasallam, Allahumma hdina fiman waafina fiman watawallana fiman, kisha wabarik lana fima atait. E Mola, nibarikie chochote utakachonipa, kitu chochote ukinipa nibarikie. Wa hadha sayyidul awwalin wal akhirin, a'lamu an-nasi wa atqahum billah sallallahu alayhi wasallam. Alikuwa akiweka kiungo hiki, akiomba neema ya Rabbi nibarikie, bila kunibarikia sitaki. Wangapi leo wataka neema hawataki kujua, hata hawaweki sharti aliyeka Mtume, wala hawaombi kiungo alikuwa akiongeza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alitaka sisi tufanikiwe, akatufundisha siri ya mafanikio. Neema yote hapa lazima ubarikie. Nafikiri mumefahamu msingi wa baraka na umuhimu wake, na kwamba bila baraka hufiki kokote.
Wa huna yaridu sual, kaifa nahsulu albaraka? Na hapa pana swali, vipi tutapata hii baraka katika maisha yetu? Allah subhanahu wa ta'ala amejalia likulli shay'in sabab. Mwenyezi Mungu amejalia kila kitu kina sababu. Baraka hii si ati kwamba wewe umetoka kutoka ukoo fulani utapata, la. Baraka hii iko na sababu. Mtu yoyote atakayekuwa ni mwenye sababu haya atakayopatikana katika maisha yake, kaina mankan, atapata hiyo baraka. Allah hakubagua, amejalia kwamba kile mwenye kutaka baraka kuna sababu, na yeyote sababu hizi zitakazopatikana katika maisha yake basi atabarikiwa. Na leo insha Allah nitagusia sababu kadhaa katika jana darsa kina mama niligusia sababu tano, na leo pia insha Allah nitajaribu nichanganyishe changanyishe ili mupate kujua sababu za msingi ya mtu kupata baraka. Sababu ya kwanza katika mambo ambayo mwanadamu lazima afahamu ni kwamba hakuna njia nzuri ya kupata baraka kama dua. Wataka ubarikiwe, muulize Mwenyezi Mungu, muombe akubarikie. Dua. Mtume wetu saw sallam alikuwa akisema wabarik lana fima a'tait, E Mola, kile utakachonipa nibarikie. Kwa nini usimwige mtume wako? Kwa nini usimfuate? Kwa nini usiye kama yeye? Kwa nini usifuate nyayo zake? Wataka kubarikiwa, basi muombe Mwenyezi Mungu akubarikie kama alivyokubarikia. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiomba baraka katika mambo yote, bali alikuwa hajiombei yeye peke yake, kadhalika alikuwa akiombea masahaba, ee Mola, na huyu mbarikie. Mfano mkubwa nitakaowapatia ni khadimu Rasulillah, sahabi mdogo aliyekuwa akimhudumia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sahabi huyu alikuwa akija Madina, mamake alimshika mkono akamwambia, ya Rasulullah, umekuja Madina, usiteseke, wala ukihitaji mtu usiende kumtafuta, huyu mwanangu khadimu wako akuhudumie. Ukitaka jambo mwambie kaniitie fulani, wamtaka Abubakar mwambie yeye nenda kaniitie. Sahabi aliletwa na mamake, akawa ndo khadimu Rasulillah, na wallahi alifanikiwa kwa sababu ar-Rasul alimwombea baraka. Sahabi huyu ni Anas ibn Malik radhiyallahu anhu. Kijana mdogo alipoletwa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ar-Rasul akamwombea, Allahumma akthir malahu wa waladahu wa barik lahu fima a'taita. E Mola, huyu mkithirishie mali yake na watoto wake, na hii mali umfanyie nyingi na watoto wafanyie wengi, lakini mbarikie katika hayo utakayompatia. Amemwombea nyingi, mali nyingi, akamwombea watoto wengi, lakini akaeka sharti, ewe Mola mbarikie katika hayo niliyomwombea, kwa sababu mali nyingi na watoto wengi bila baraka inakuwa ni dhiki. Na naam, sisi kama Waislamu itikadi yetu ni kwamba dua ya Mtume yapita ama haipiti? Yapita. Ikapita hiyo dua, na naam, akabarikiwa katika maisha yake, katika mali yake, katika watoto wake. Ikafika wakati Anas ibn Malik radhiyallahu anhu alipata watoto 100. Anas ibn Malik mali yake Mwenyezi Mungu alimbarikia kiasi cha kuwa alikuwa na shamba, watu wakivuna kwa mwaka mara moja, yeye avuna kwa mwaka mara mbili. Sijui hapa mahindi mwavuna mara ngapi? Mara mbili. Ingekuwa ni Anas ibn Malik angekuwa yavuna mara nne, kwa baraka za dua za nani? Za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo sababu ya kwanza nitakayowatajia, ukitaka kubarikiwa basi muombe Allah, mlango wake uko wazi. Na hata kama wataka nyingi, pesa nyingi, watoto wengi, weka kiungo cha baraka. Ar-Rasul alimwombea Anas radhiyallahu anhu, mpatie mali nyingi, mpatie watoto wengi, lakini nakuomba ya Rabbi, mbarikie. Chochote utakachopewa, kiwe ni kingi, kiwe ni kidogo, ukibarikiwa utaishi nayo maisha ya raha. Lakini kile utakachopewa kiwe ni kingi, kiwe ni kidogo, na usibarikiwe, itakuwa chanzo cha wewe kupata dhiki badala wewe kuneemeka na hiyo neema.
Katika mambo ambayo yanayoleta baraka katika maisha ya mwanadamu ni mtu kuwa mkweli katika mambo yake, na hakuna kitu inavunja baraka katika maisha ya mwanadamu kama uongo. Pindi hatua yote ukichukua, neema yote ukaipata kutumia uongo, neema yote ukipata kutumia uongo, basi ujue neema hiyo hautafikia mbali nayo. Neema yoyote imekufikia na ukaona utumie ujanja kwa kusema uongo ama kutumia mbinu ya uongo ama kwa kuhadaa ama kwa kufanya khiana, ujue kwamba baraka inaondoka. Mtume wetu hasemi uongo sallallahu alayhi wasallam. Sikizeni maneno haya. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam ayetuhimiza tuwe wa kweli katika mambo yetu na tuepukane na uongo. Tunaposema ukweli basi baraka huja, alhamdulillah. Lakini tunaposema uongo baraka huondolewa katika mambo yetu. Akatoa mfano wa watu wawili wanaofanya biashara, mwenye kuuza na mwenye kununua. Wakawa na huyu mmoja, huyu akawa mkweli, akamwambia angalia, hii bidhaa nakuuzia lakini kuna aibu fulani, na nitakueleza ukweli ni hivi na hivi na faida, mimi nataka uchukue lakini ujue na hivi. Yule akamwambia kwa kama ni hivyo basi nitapunguza. Akamwambia punguza. Akachukua, akasema ukweli, japokuwa kwa dhahir ni kwamba amepata hasara, lakini Mwenyezi Mungu huleta baraka. Lakini aje mtu afanye biashara, auza na huyu anunua, huyu adanganya na huyu aficha aibu na huyu asema uongo, kila mmoja akaenda zake, ile biashara na ile bidhaa itakayopatikana hapo, huyu anaichukua pesa habarikiwi, na huyu mwenye kuchukua mali habarikiwi. Asema sallallahu alayhi wasallam, albay'ani bil khiyari ma lam yatafarraqa fa in sadaqa wa bayyana burika lahuma fi bai'ihima wa in katama wa kadhaba muhiqat barakatu bai'ihima. Hapa tunaona kiungo cha msingi. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, hawa wawili wenye kufanya biashara wana khiari. Albay'ani bil khiyari ma lam yatafarraqa. Kuna khiari, kuna katika fiqh al-bay', katika kuuza na kununua. Tuseme Sheikh Idris ana duka, mimi nikaja pale dukani nikamwambia nataka uniuzie mathalan kilo 2 sukari. Nikituma kilo 2 sukari, nishampatia pesa, nikichukua napata message kutoka mke wangu ananiambia achana na sukari, mtoto diapers zimeisha. So nitamwambia kilo 1 sukari bakia, nitachukua moja peke yake, hiyo ya pili nipatie pesa zangu, kilo 1 narudisha, nataka kwenda, unipatie pesa ya kilo 1, nataka kwenda nikanunue diapers. Sasa na ashachukua pesa na mimi nishachukua bidhaa. Sheria ya Mwenyezi Mungu yatupa khiari. Kabla sijatoka pale naweza kumrudishia nimwambie nipatie pesa, na yeye pia aweza kusema nipatie bidhaa zangu, wewe nenda zako. Lakini nikitoka tukifutarikiana nikaenda zangu, ama akafunga duka akaenda kuswali, akirudi amerudisha, narudisha, naambia niongeze, nataka kurudisha kilo 1 sukari, nimenunua 2, moja nataka kurudisha nipate pesa. Akikataa yuko sawa, hajafanya makosa. Khiari ya mtu kurudi nyuma ni kabla hawajaachana pale pale. Wakiachana basi kila mmoja ana haki ya kukataa kurudisha, lakini ikiwa wako pale pale basi mtu ana khiari. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema albay'ani bil khiyari ma lam yatafarraqa, wawili wenye kuuza na wenye kununua, wenye kufanya biashara wana khiari ya kurudi nyuma, huwa arudishe pesa zake, huwa arudishe bidhaa yake, madamu hawajafarikiana, hawajaenda mbali. Lakini wakienda mbali, hiyo khiari ya kurudisha hakuna, labda mtu yeye mwenyewe afanye kwa roho safi. Tuelewana? Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam asema hatta yatafarraqa fa in sadaqa wa bayyana. Katika biashara huwa akasema ukweli, akabainisha kama kuna kasoro, kuna aibu, kuna hivi, Mwenyezi Mungu hutia baraka katika hiyo, kwa kusema ukweli na kwa kutoficha. Wa in kadhaba wa katama, wakisema uongo na wakawa ni wenye kuficha aibu iliyomo, basi asema Mtume sallallahu alaihi wasallam Muhiqat barakatu bai'ihima, baraka inatoka katika biashara hiyo. Maashara almuslimin, hapa tupata faida. Mwenye kutaka kufanikiwa katika mambo yake, mwenye kutaka neema atakabarikiwe katika neema hiyo, asitafute hiyo neema kwa kusema uongo, asitafute hiyo neema kwa kufanya khiana. Ukiona we ni mjanja umepata hiyo deal kwa kusema uongo ama kwa kuficha kwa ujanja, ujue kwamba haifiki, hufiki mbali nayo. Upo eh? Tuelewana, sio? Sababu ya ngapi hiyo? Ya pili. Sababu ya tatu katika mambo ambayo yenye kupelekea mtu kupata baraka katika maisha yake ni mtu kujipamba na sifa ya takwa, kufanya yale ambayo Mwenyezi Mungu anayoyapenda na kuepukana na yale ambayo Mwenyezi Mungu anayokataza. Na unapokuwa ni mwenye kufanya hivyo, baraka huja kwa njia nyingi unapokuwa na takwa. Takwa Allah imekuja taarifat nyingi, lakini ashaluha fi'lu al-ma'mur wa tarku al-mahdhur. Taarifu ya taqwa zimekuja, hata taarifu ya Ali ibn Abi Talib. Mwajua taarifu ya Ali ibn Abi Talib at-taqwa, sio? Al-amalu bitanzil, sio? Na taarifu ya Talq ibn Habib pia imekuja taarifu ya taqwa, lakini iliyokuwa sahali ni hii fi'lu al-ma'mur wa tarku al-mahdhur, kufanya yale uliyoambiwa na kuachana na yale uliyokatazwa. Hiyo ndio taqwa Allah. Ukiyatenda yale Mwenyezi Mungu aliyokuamrisha, amekwambia uswali ukaswali, ukaepukana na yale ambayo Mwenyezi Mungu amekataza, usile riba, hukula riba, hakuna Fuliza, hakuna benki, hakuna M-Pesa, hakuna Hustler Fund, zote za riba ukaweka kando, basi wewe utakuwa uko na takwa. Lakini usipofanya yale Mwenyezi Mungu aliyokuamrisha, amekuamrisha uswali, hukuswali, na unapofanya yale Mwenyezi Mungu amekataza, amekwambia useme uongo ukasema uongo, basi utakuwa umefeli katika takwa. Takwa inapopatikana katika maisha yako ni ufunguo wa Mwenyezi Mungu kukumiminia baraka. Waweza kujiona mjinga, ama watu wanaweza kukuona mjinga kwamba hutaki kufanya haramu. Watu waweza kukuona mjinga wewe atakaya sawa, hutaki kumudhi Mwenyezi Mungu. Wengine kwa kuona kwamba uko nyuma katika maisha, wewe kwamba huelewi, wewe mshamba, hauna maendeleo, lakini Allah atakumiminia baraka hivi. Asema Allah jalla jalaluhu, walau anna ahla alqura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakati minas samai wal ard. Lau hawa watu wanaoishi katika mji, watu wa Mumias, mwataka baraka kutoka mbingu na ardhi, kuweni na takwa, fanyeni yale Mwenyezi Mungu aliyoamrisha, epukaneni na yale ambayo Mwenyezi Mungu amewakataza. Munapokuwa ni mwenye kufanya hivyo, basi mujue ya kwamba mutakuwa ni wenye kufungukiwa na baraka kutoka mbingu na ardhi. Katika sababu nyingine ulama wametaja, katika sababu nyingine ambayo ulama wametaja yenye kupelekea mtu kuwa na baraka ni mtu kuepukana na jasho za watu na mali ya watu. Wataka ubarikiwe, kula jasho lako, usiombe. Wataka ubarikiwe, fanya bidii, lakini usiwe ni mwenye kutaka ya watu na ukajiona wewe ni mjanja kwa sababu wewe una akili ama Mwenyezi Mungu amekupa ulimi hodari, wajua kuzungumza watu ukawafyonza na kuwanyonya na kuwamaliza kwa ujanja wako na kwa uhodari wako na ulimi uliopewa na Mwenyezi Mungu. Kuna watu wajua kusema Sheikh, wanakuweka kwa box, akuletea dili, wewe mwenyewe washangaa, lakini kumbe ni ujanja tu. Sasa huyu ambaye anaichukua jasho la watu hafiki mbali wala habarikiwi. Asema mwenye Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna ad-dunya hulwatun khadira faman akhadhaha bihaqqiha baraka Allahu lahu fiha. Kisha akasema faman ya'khudh malan bihaqqihi yubarik lahu fihi waman ya'khudh malan bighairi haqqihi famithluhu kamithli alladhi ya'kulu wa la yashba'.
Asema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ad-dunya hulwatun khadira, dunia hii ni tamu kwa ulimi na ni mazuri kwa macho. Khadira. Ukienda, sisi tukija huku tukiona mahali green tufurahi, labda nyinyi mmezoea mmeshiba kila siku, lakini sisi tulipotoka tukiona, sisi kule tulipokuwa Nairobi kila mahali magorofa magorofa yameharibika. Sasa tukiona mahali green huwa tusikia raha. Ni kama vile nyinyi sasa mkienda mkiona Kericho, si Kericho msikia raha mkiona green. Hasa hiyo ni khadira, furaha yavutia kwa macho na ni tamu kwa ulimi. Lakini musidanganyike, musichukue yasiyekuwa yenu. Ukichukua kitu haki yako, jasho lako, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, faman akhadhaha bihaqiha barakallahu lahu fiha, mwenye kuchukua yale kwa haki yake basi Mwenyezi Mungu humbarikia. Hapa ulama wakatoa faida, ukitaka ubarikiwe, sababu nyingine, kula yako, chukua haki yako, kula jasho lako. Sababu nyingine, ukitaka ubarikiwe, epukana na ya watu. Asema Mtume SAW sallam, faman ya'khudh malan bihaqihi yubaraka lahu fihi, anaichukua mali kwa haki yake na kwa jasho lake na kwa bidii yake, na akaichukua kwa njia iliyokuwa sawa, Allah atambarikia. Waman ya'khudh malan bighairi haqqi, anaichukua ya mtu, anaichukua kisichokuwa chake, akaiba, amepewa cheo, akaaminiwa, akafanya khiana, akachukua kisichokuwa chake, ajua haimfikishi mbali. Asema sallallahu alayhi wasallam, waman ya'khudh malan bighairi haqqi, anaichukua mali si kwa haki yake, ni haki ya watu, akaitwaa, famathaluhu kamathali alladhi ya'kulu wala yashba, mfano wake ni mfano wa mtu yuala tu yuala tu, lakini hashibi, haja zake hazitimii. Kila siku akiiba ndo upungufu unazidi kupatikana katika maisha yake. Achukua sema, wacha hii niibe nijaze pengo hili, hiyo pengo haliwahi kujazika, pengo lingine latokezea. Aenda tena, badala kumtubia Mwenyezi Mungu asema wacha nichukue na hii nijaze, yuajaza hapo na pengo hili. Musione mtu ameiba mali ya mtu afika mbali, hafiki mbali, na kila siku ana njaa. Mtume wetu hasemi uongo, asema maneno haya, sikizeni, famathaluhu kamathali alladhi yakulu wala yashba, mfano wake ni mfano yule ambaye anayekula yakula kila siku yala na wala hawi ni mwenye kushiba hata siku moja. Mwataka mubarikiwe, kuleni chenu. Wataka usibarikiwe, kula cha watu. Haikufikishi mbali, na juu yake kuna hisabu na adhabu siku ya Kiyama. Nilitoa mfano katika mji wa Lamu, jamaa mmoja alijifanya mjanja. Mwajua port imejengwa kule Lamu, sio? Akajifanya mjanja, akatoa, akachukua ardhi za watu, akabadilisha title deeds na nini. Huyu mtu katika hasara iliyokuwa ni kwamba akajifanya mjanja, zile ardhi akabadilisha majina. Serikali ilipokuja ardhi ikanunua hizo sehemu kwa ajili ya kujenga barabara na poti. Ikiangaliwa serikali jina la nani? La huyu mtu. Sasa wale waona kwamba ardhi zao serikali yachukua, lakini hawalipo, wamelipo mwingine. Wakiangalia Ardhi House kuna wajanja waliokuwa pale, toa wamechukua, kabadilisha mafaili. Huyu mtu ninavyozungumza akawa mgonjwa, akapata kansa, akapata maradhi iliyokuwa mbaya, daun udal, akasafiri kila mahali, akatibiwa na hizo pesa mpaka pesa zimeisha na hajapona, na sijui kama juzi alikufa. Ni Mwislamu aliyekuwa Lamu, ajifanya mjanja, aibia watu na wazee na kina mama ardhi zao na kubadilisha majina katika Ardhi House Nairobi na Wizara ya Ardhi, akazitoa zile pesa, lakini zimemfikisha wapi? Akapata kansa na akajitibu na hizo pesa mpaka zikaisha na bado hajapona. Je, maneno ya Mtume ni kweli si kweli? Famathaluhu kamathali alladhi yakulu wala yashba.
Mfano wake ni mfano wa mtu anayekula na anayekula na asiyeshiba. Usifungue mlango wa kuchukua mali ya watu. Kila ukichukua kitu ambacho si chako ukasema nijaze kwa hii pengo, pengo kubwa kwingine inadhihiri. Ukachukua ukasema nijaze hii pengo kwingine kwa dhihiri. Ukasema nichukue. Musione wenye kuiba wana raha, kila siku wana njaa kuwashinda. Musiwaone hao wenye kuiba wana raha, kila siku wana njaa na njaa zao hazina kikomo wala mwisho. Famathaluhu kamathali alladhi yakulu wala yashba, hashibi hata siku moja. Kila siku ana njaa, kila siku yuko mbioni, kila siku ana haja hajatimia, kila siku ana taabu, kila siku ana shida. Wataka ubarikiwe, kula chako na haki yako. Wataka ubarikiwe, epukana na chako, epukana na cha watu, kwa sababu ukichukua cha watu utakimaliza cha watu na pia chako utakimaliza. Itakuunguza wewe, itaungua ile mali ya watu uliochukua, na pia itakuja ikuunguzia yako pia, zote zitaenda zitafuatana. Katika sababu ambayo ulama wametaja yenye kumpelekea mtu kubarikiwa katika maisha yake ni mtu kuridhia fungu aliyopewa na Mwenyezi Mungu. Ridhia yale Mwenyezi Mungu amekupa, na usiwe na tamana ya watu, na usiwe na haraka ya kupata nyingi. Go at your own pace. Fanya bidii, omba dua, tawakkal ala Allah, na mambo yatafika. Haimaanishi usifanye bidii kuongeza, lakini isikupelekee mpaka ukadharau neema Mwenyezi Mungu aliyokupa ukajiona mimi sifai, mimi haya ni ndogo. La, kila kitu ina wakati wake. Asema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kama ilivyokuja katika Musnad Imam Ahmad, hadith ajib, mtu kuwa na qanaa, kuwa na amekinaika na yale ambayo Allah amempatia ni ufunguo ya kubarikiwa yale Mwenyezi Mungu alimpa. Asema sallallahu alayhi wasallam, inna Allah tabaraka wa taala yabtali 'abdahu bima a'tahu faman radiya bima qasama Allahu azza wa jalla lahu baraka Allahu lahu fihi wa wassa'ahu wa man lam yarda lam yubarik lahu. Sikilizeni maneno haya mazito. Yeyote ambaye kwa hakika Allah humpatia mtihani mja wake kwa yale aliyompatia, mwangalie. Yule anayeridhia fungu lake aliyopewa na Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu humbarikia na humpanulia. Waman lam yarda, na yule ambaye haridhii fungu lake, lam yubarik lah, yale aliyopewa Mwenyezi Mungu hambariki. Wataka kubarikiwa, ridhia fungu lako. Katika hadithi nyingine asema sallallahu alayhi wasallam, warda bima qasama Allahu lak takun aghna an-nas, ridhia na fungu uliopewa na Mwenyezi Mungu, basi itakuwa hakuna mtu aliyekuwa na ghina kama wewe, hakuna mtu atakuwa tajiri kama wewe. Alghina ghina an-nafs. Katika sababu ambayo Mwenyezi Mungu humbarikia mtu katika maisha yake, umri wake, mali yake. Nani kati yetu angependa abarikiwe katika umri wake? Mimi ningependa. Kuna wengine? Kuna wengine amenua mikono miwili. Sheikh Hassan. Nani angependa abarikiwe katika riziki yake? Mimi ningependa. Yule ambaye yupenda abarikiwe katika riziki yake na katika mali yake na katika maisha yake, nitakupa siri, na siri hii si yangu, bali si siri, ni mafundisho yaliyokuwa wazi. Aliyetufundisha ni yule ambaye anayetupenda atakatufanikiwe, naye ni nani? Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam. Asema sallallahu alaihi wasallam, hadithun sahihun muttafaqun alayhi fi sahih al-Bukhari na sahih Muslim, man ahabba an yubsata lahu fi rizqihi wa yunsa lahu fi athari falyasil rahimah. Yeyote ambaye angependa abarikiwe katika riziki yake na maisha yake, aunge kizazi, wajule hali jamaa zako, wa ala rasihim alabawain, ukianza na wazee wako wawili, ikiwa wako hai alhamdulillah, Kuwafanyia ziara, kuwajulia hali, kuwasiliana nao, kuwalisha, kuwavisha, kuwasaidia, kuwaitikia, kuwahudumia, kuwafurahisha, chochote unacho. Kama hawako hai, utawakumbuka kwa dua, utajulia hali jamaa zake, utajulia hali marafiki zake. Hayo ni katika uslubu, utamtolea sadaka. Haya ni katika wema. Kisha baada hapo, ndugu zako usiwakate. Huenda labda katika familia yako una mmoja mkorofi wa kusumbua, na alimsumbua baba na mama akawamaliza mpaka kabla kufa kwao. Lakini usiwe katika wale ambao unawastahimilia ndugu zako madamu mama yuko hai. Siku mama akifa ndo waambie sasa jipange ndugu yangu. Kila mtu ana maisha yake. Usiwe katika hao. Unga kizazi, wastahimilie kama vile ulivyokuwa ukimstahimilia. Saa zingine mtu ana shida, wajua huwa na tabu, ni mlevi, ni msumbufu. Saa zingine mama akwambia huyu mtoto wake amefukuzwa fizi, msaidie, na waona kwamba huu kazi yake kwenda kulewa. Alafu mamako akwambia mjulie hali mtoto wake amefukuzwa shule, amekuja kwangu, mlipie fizi. Walipa tu, wafanye. Siku mama akifa hutaki kujua. Leo mamako angekuwa hai babako, si angefurahia wema uendelee kufanya? Fanya kwa ajili ya Mungu, fanya kwa ajili ya Mungu. Kuunga kizazi baada ya ndugu zako ni ndugu zake wazazi wako. Tumeanza namba moja ni nani? Wazazi. Namba pili ni nani? Ndugu zako. Sawa ni tumbo moja, mama moja, baba moja, sawa ni mama moja, sawa ni baba moja, ndugu zako. Kisha anaofuata hapo ni ndugu zake wazazi wako. Na kabla kama babu zako wazee wako waliozaa wazazi wako wako hai, baada ya wazazi wako ni babu yako na bibi yako. Bibi muita bibi au muita nyanya? Pole bwana, nyanyako. Sawa, bibi ni mke hapa. Poleni, astaghfirullah tubu ilayhi. Watanzania wametukoroga. Tayib. Kwa hivyo mwa kwanza katika kumhudumia ni mzazi wako. Wa pili wanaokufuata ni wazazi wa wazazi wako. Namba ngapi? Wa kwanza ni mzazi wako, silatur rahim. Wa pili ni wazazi wa wazazi wako, babu yako na nyanyako. Kwa Watanzania bibi yako. Sawa? Wanaofuata namba tatu ni ndugu zako. Sawa niwe ni tumbo moja, mama moja, baba moja, sawa niwe ni baba moja, sawa niwe ni mama moja. Wanaofuata ni ndugu zake wazazi wako. Sawa wao ni tumbo moja, mama moja, baba moja, sawa wanaohusiana na mama kwa upande wa mama, sawa wanaohusiana ndugu zao na wazazi wako upande wa baba, haijalishi. Kisha wanaofuata watoto wao. Taratibu inakuwa hivi: wazazi, wazazi wa wazazi wako, ndugu zako, ndugu zake wazazi wako, watoto wa ndugu zake wazazi wako, cousins. In English, your parents, your grandparents, your siblings, brothers and sisters, and the siblings of your parents, uncles and aunties, and your cousins, the children of your uncles and your aunties. Hii ndo, na baada hapo unapanua, unapanua, hiyo ndo silatul rahim. Unawajulia hali, unakuwa ni wenye kuwafanyia ziara, wanapokuwa wagonjwa unawafanyia ziara, unawasalimia, wakiwa na harusi unahudhuria, wakiwa na matanga mnakuwa pamoja, wakati wa dhiki na wakati wa faraja, na juu yake wakiwa na haja wawatimizia. Hii ndio silatul rahim. Sawaan wawe ni wazuri kwako ama wawe ni wabaya kwako, haijalishi. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alijiwa na sahabi mmoja akasema, ya Rasulullah, inna li qaraba asiluhum wa yaqta'unani wa ukrimuhum fayuhinunani afa asiluhum? Ya Rasulullah, mimi kuna jamaa zangu, mimi na wakirimu, lakini wao hunidhalilisha. Mimi nawafanyia wema na wao hunifanyia mabaya. Wanapokuwa na shida mimi husimama nao, sifanyi uchoyo, lakini inapokuja wakati wangu hakuna anayekuja kwangu. Sasa tutaendelea kufanya hivi mpaka lini? Na bado wasema tuwaunge kizazi, itakuwaje?
Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akamwambia waunge kizazi hivyo hivyo, kwa sababu ukiendelea kufanya hivyo, fanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, na daima na abada Mwenyezi Mungu atakuweka juu yao, wao ndio watakuhitaji na wao hutawahitaji. Na dunia hii afadhali watu wakuhitajiwe kuliko wewe kuhitaji mtu, sivyo? Sivyo? Yadul ulya khairu min yadil sufla, mkono wa juu ni bora kuliko mkono wa chini. Kwa hivyo hiyo ni sababu nyingine ya kubarikiwa katika maisha yako. Niendelee. Katika mambo ambayo hupelekea mtu kubarikiwa katika maisha yake ni mtu kumtaja Mwenyezi Mungu katika kila hatua. Kula bismillah, kula kwingine pia usiku bismillah. Mwaelewa kuna watoto sio? Kila aina ya chakula bismillah, ya mchana bismillah, ya usiku bismillah. If you know you know. Tayeb. Kando na hayo, unapoingia msikitini wasema bismillah. Unapochukua hatua yoyote Mwenyezi Mungu, unapomtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala katika mambo yako, Mwenyezi Mungu hutia baraka. Hata katika chakula. Chakula ukianza kwa bismillah ikiwa kidogo itakutosheleza. Na ukisahau kumtaja Mwenyezi Mungu hiyo ni kingi, baraka hupotea. Mwenye kutaka kubarikiwa katika maisha yake amweke Mungu katika mambo yake na umtaje Mwenyezi Mungu katika kila jambo. Niongezee sababu nyingine. Sababu nyingine, mwenye kutaka kubarikiwa katika maisha yake ashikamane na Qur'ani, aisome Qur'ani, aizingatie Qur'ani, na Qur'ani iwe katika maisha yake na iwe katika nyumba yake. Asema Abi Hurairah radhiyallahu anhu juu ya nyumba ambayo Qur'ani husomwa. Na kama nyumbani kwako watu hawasomi Qur'ani, wewe husomi, mke wako hasomi, watoto hasomi, nyumba hakuna Qur'ani katika hiyo boma, unapata hasara kubwa. Lakini nyumba Qur'ani inaposomwa kuna faida nne wapata. Asema sahabi al-Jalil Abi Hurairah radhiyallahu anhu, albayt idha tuliya fihi kitabullah ittasa'a bi ahlihi wa kathura khayruhu wa hadarathu almalaika wa kharajat minhu ash-shayatin. Nyumba ambayo Qur'ani husomwa kuna mambo manne itapatikana ndani ya hiyo nyumba. Hatuzungumzi juu ya akhira, tunazungumza ndani ya hiyo nyumba hapa duniani. Albayt idha tuliya fihi kitabullah, nyumba ambapo kitabu cha Mwenyezi Mungu husomwa. Kitabu cha Mwenyezi Mungu ni Al-Qur'an. Ittasaa bi ahli, ile nyumba yaweza kubeba familia, wala hampati dhiki ndani ya hiyo nyumba. Wakathura khairu, na khairi ndani ya hiyo nyumba huongezeka. Wahadharathu almalaika, na malaika huja katika nyumba kama hayo hiyo. Wa kharajat minhu shayatin, na mahali malaika huja shaitani hufanya nini? Hutoka na hukimbia. Wa bilaks, asema Abi Huraira, opposite yake, wa bilaks walbayt alladhi lam yutla fihi kitabullah, nyumba ambayo kitabu cha Mwenyezi Mungu haisomi. Kitabu cha Mwenyezi Mungu ni Al-Quran Al-Karim. Asema mambo manne yatapatikana katika hiyo nyumba. Daqa bi ahli, itakuwa dhiki ndani ya hiyo nyumba. Mpaka unaona nyumba kubwa, lakini mtoto asema ah, ama unaona baba anasema wacha mimi nitoke niende nikapate kupumua. Wapumua nini? Nyumba ghorofa 4, rumu 7, lakini sasa mimi naona dhiki, hata I can't even breathe, let me go clear my head. Ama mimi nasikia dhiki, wacha let me go get fresh air. Na ili hali kuna mtu aishi kwa chumba mbili na yuishi vizuri na yulala usingizi vizuri. Dhaqa bi ahli, inakuwa ni dhiki ndani ya nyumba. Wa qalla khairu, na khairi ndani ya nyumba inakuwa ni kidogo. Watanakabat anhu almalaika, na malaika huenda zao. Mahali Mwenyezi Mungu hatajwi na nyumba Mwenyezi Mungu Qur'an haisomwi, malaika wanaenda nao. Na malaika wakienda nani huja? Wahadharahu shayatin, na shetani huja. Wataka kufanikiwa katika maisha yako, basi kuwa ni mwenye kuisoma Qur'an. Nataka niwatajie sababu ya mwisho.
Sababu ni nyingi, lakini nataka nitaje hii ya mwisho, ni muhimu. Kuna sahabi mmoja ajulikana kama Sakhr ibn Wada'at al-Ghamidi radhiyallahu anhu. Sakhr ni sahabi ambaye alikuwa mfanyabiashara mkubwa, na huyu Sakhr kwa bahati nzuri aliweza kufanya biashara na kufungukiwa katika biashara. Alianza kidogo kidogo, akafika mbali, akafika mbali, ikaongezeka mpaka ikafika wakati akaona mali nyingi mpaka hajui aweke wapi. Na alikuwa na tabia moja katika biashara yake, alikuwa akituma wale ambao wanaokuwa ni wenye kuuza bidhaa, wafanyikazi wake, yuwarausha asubuhi, asubuhi mapema yuwarausha. Wasema wakana Sakhr rajulan tajira wakana yab'athu tijaratahu min awwal an-nahar, alikuwa akirausha akianza kazi zake asubuhi. Qala fa athra wa kathura malu, mali yake ikawa nyingi. Yeye asubuhi warausha, haya nendeni kapelekeni mali huku mali kule, akapata utajiri na ikawa nyingi mali yake. Hatta kana la yadri aina yadha malahu, alikuwa hajui aina yadha malahu, ajui aweke wapi mali yake. Alipoulizwa, kwa nini wewe warauka asubuhi na wafanya mambo mapema? Tulisema jana ya Fatahu ya Fatah ya Razzaq, asubuhi asharauka ya Fatah ya Razzaq.
Ya Razzaq.
Alikuwa na hii tabia mpaka Malik anasema, mimi nilimsikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiomba dua, na dua hii alipoomba aliombea umma wake. Ameniombea mimi, amekuombea wewe, amemwombea Ustadh Idris, amemwombea Ustadh Ibrahim, sote ametuombea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini dua hii alifungamanisha na wakati, akasema sallallahu alaihi wasallam, Allahumma barik li ummati fi bukuriha, ewe Mola wabarikie umma wangu asubuhi. Allahumma salli ala. Maadamu wewe ni umma wa Muhammad na wataka kufanikiwa na una jambo muhimu wataka kulifanya, rauka asubuhi ulifanye, utaweza kulitimiza kwa haraka. Sisi ambapo tunapofanya da'wa ama tunapokuwa wanafunzi wa ilmu, hata ukiangalia ulama, ukisoma asubuhi masala kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 4, au wafanya murajaa ya Qur'an kuanzia saa 2 mpaka saa 4, na ufanye tena kuanzia saa 8 mpaka saa 10 jioni baada dhuhur, yote ni masaa mangapi? Mawili, 2 hours, lakini wallahi kuna tofauti kubwa. Yale waweza kufanya baina saa 2 na saa 4 ukilinganisha na saa 8 mpaka saa 10 ama saa 10 mpaka saa 12, kuna tofauti kubwa. Kwa nini? Kwa sababu kuna siri ya baraka kupitia dua ya nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana Sakhr radhiyallahu anhu biashara yake alikuwa akienda asubuhi, hala hala asubuhi ya Fatah ya Razzaq. Na Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu alikuwa akiwabumburusha wanao baada alfajr, wakirudi kulala akiwachapa, akiwaambia sasa ndo wakati riziki inagawanywa na nyinyi mwalala, hakuna. Saa hizi ndo riziki yagawanywa na nyinyi mwarudi kitandani, hakuna. Na kama waweza kufanikiwa watoto wako wasiwe na tabia kurudi usingizi asubuhi, utakuwa umewasaidia watoto wako katika maisha ya mbele. Lakini ukiruhusu watoto na familia wawe ni wenye kulala asubuhi, basi wewe umewafailisha familia yako na wewe mwenyewe umefeli na umepitikiwa. Wenzako watatangulia, wewe utakuwa nyuma daima na abada. Hapa nafikiri kuna wakulima, sio? Wewe jaribu kulima sehemu eka moja kuanzia saa 2 mpaka saa 4. Masaa mangapi? Na jaribu hizo hizo masaa mawili kuanzia saa 8 mpaka saa 10. Masaa mangapi? Ile utaweza kufanya between saa 2 mpaka saa 4 ni nyingi kuliko saa 8 mpaka saa 10. Kazi utakaweza kufanya asubuhi utaweza kufaulu na kufanikiwa kuweza kufanya mambo mingi ukilingana, japokuwa masaa ni ngapi? Siri iko katika baraka. So yoyote ambaye atakakufanikiwa katika mambo yake, hala hala asubuhi amka ya Fatah ya Razzaq. Nafikiri sababu hizo tosha.